Kufokolewa babu, afu naondoka nazo.
Kwa hiyo kumbe ndo namshauri upumbavu. Na ndio maana nakwambiaga kichwani kwako humu ni bogazi. Yaani kabisa unajisifia tu unaenda kung'oa nini, unaenda kuchinja, unaenda kwa malaya. Pale wanagono, kaswende, UTI ndo nyumbani, ukimwi ndo siseme. Afu leo unasema nini? Unaenda kumkomoa, unaenda kujikomoa.
Mimi najua huo ni wivu. Na kama una wasichana wako unaona wazuri, walete afu tuwaweke na wasichana wetu.
Wivu.
Alafu tuone wanani mzuri.
Yaani
Yaani nimekuja hapa njaa inaniuma. Haujapika?
Mimi hata sijapika, ila kuna kiporo cha jana, ila hakina mboga.
Ah, basi tukate hata kachumbari na wewe.
Sawa, lakini nyanya ziko wapi?
Unajua kila siku hauna hela. Kuna siku umesema una hela wewe. Mimi nitatoa hiyo hela tukate hiyo kachumbari.
Odi.
Karibu. Sasa hivi. Salama.
Poa. Kijumbe. Vipi kuhusu kale kamzigo kangu? Mbona kama unanizungusha kiasi kama hicho? Mimi nakuwa sikuelewi, unania gani na mimi?
Hapana, mimi sikuzungushi, lakini watu wanasumbua kuleta hela.
Yaani ukisema hivyo unakuwa unanichanganya. Wewe mwenyewe unaelewa mambo yameshaharibika hapa mtaani. Tumepelekwa kwa mwenyekiti sisi, malalamiko yamekuwa mengi sana kuhusu hii kazi tunayoifanya. Ungenipa hiyo hela mimi ningefungua hata biashara Kijumbe. Unavyonifanyia sio.
Sasa mdogo wangu, mimi nimekuelewa. Lakini mimi nashangaa sana. Yaani nyewe mnadanga sana. Yaani hapa mna mwaka mzima lakini hakuna malengo yoyote yale mliojiwekea. Haya, angalieni leo hii mnataka kufukuzwa eti mdogo wangu. Hiyo ni haki kweli?
Ni kweli ndugu zangu, kuna wakati ufike basi tuamke kiakili. Mbona nyinyi ni wasichana wazuri tu, mnaweza mkakaa mkafanya biashara na mkaendesha maisha yenu, kuliko yani mnakaa hivyo mnatafuta wanaume mnaharibu miili yenu. Mimi nawaonea huruma sana, haswa wewe. Unajua umri wako ni mdogo, lakini unakuta una date na wanaume wenye umri wa baba yako. Huoni kuwa utapata maradhi hapo baadaye? Hiko kitu sio kizuri kabisa. Hebu tuamkeni basi. Hauoni mimi nina saluni yangu, kwani mimi siwatamani hao wanaume? Lakini nimeamua kujiheshimu. Kama unaenda unakutana na mwanaume mbaba, kama wewe una umri mdogo sana, yaani unafikia wakati unatembea na umri size ya baba yako kweli? Kwa nini msitulie mkafanya biashara eti ndugu zangu?
Ila hapo umeongea kitu chenye maana sana dada yangu, na kimeniingia kabisa. Na kuahidi nikiipata hiyo pesa nitafungua biashara na hii kazi nitaachana nayo kabisa.
Nimefurahi sana kama mmenielewa. Mwisho wa siku sisi ni wasichana, tunatakiwa tutunze miili yetu ili baadaye tusije tukapata sifa mbaya kwa watoto zetu.
Asante kwa shule yako dada, na nitafanya kama ulivyosema.
Sawa, karibuni kwa mengine zaidi.
Asante, tunashukuru. Kijumbe, jitahidi basi unipe hiyo pesa.
Be. Haya poa, usijali.
Haya, kwa elini.
Haya, karibuni.
Kwa mwanangu jua la asubuhi la choma hili.
Afu katamu.
Umeelewa njia?
Eh.
Sasa mimi mwanangu na kitu nataka nikwambie. Unajua yule demu alinipiga hela kizembe sana mle ndani. 40,000 nzima ameondoka nayo. Sijui umenielewa. Sasa na mimi nataka nitafute mbadala, nataka nimtafute mnyonge wangu wa kumuonyesha.
Yaani ndugu yangu, katika siku umeongea vitu point. Leo umeongea kitu point sana. Yaani kwa hilo mimi nakusupport ndugu yangu. Sasa umekuwa. Unajua sio kila unavyopita tu mtaani kila mtu anakuona wewe ni bonge la mtu mjanja. Sasa kumbe mtu mwenyewe bogus, bogus. Sikutegemea kama kweli utaongea kitu kama hicho. Kwa hapo mimi ndugu yangu tutakuwa pamoja. Acha ushamba, elimika ndugu yangu, sio tunafuga milasi. Afu poa, mimi nakusupport kwa hilo, ila kwa sasa kuna mabinti wengine wametoka pale, ameshaondoka, amechomoka.
Ina Maana wale waliokuwepo pale mwanzo wameshachomoka.
Ndio.
Ila wengine si wanakuja.
Sio wanakuja, kuna watoto wakali. Yaani watoto weupe wanawaka kama jua. Babu ukiwaona. Nakwambia hivi, huu msimu huu watu nakwambia sijui tutafanya nini. Kuiba tutaiba. Yaani sijui nikwambie nini ndugu yangu.
Basi hiyo sio mbaya.
Nishakwambiaga usiwe mpweke. Hiyo hali utaizoea tu. Kuwa strong, bado una nguvu. Ila kikubwa zingatia tu dawa.
Sawa mwanangu, haina shida.
Tucheze tucheze tucheze, nifunge, mimi najua ni bingwa.
Fresh. Unyama mwingi au sio?
Kabisa. Yeah.
Bingwa nani hapa?
Bingwa nipo.
Wewe ndio bingwa?
Hasa kitaichi nani asijue kama mimi ndio mwamba.
Hakuna bingwa hapa, ndio maana nikwambia hivi, huyu mtoto hana akili. Na kama una akili basi tia njugu hapo kitandani.
Tena ndio usiongee lolote. Yaani huyu hamna chochote anachokijua. Humu ni bogus. Wanawake tu wanamburuza wakanaibiwa hela, aje naume nali naibiwa hela. Afu tu wekea hela. Una hela gani kuniwekea mimi hapa wewe?
Oya nikwambie kitu, usipende kukalili bro. Oya mwamba saizi ipo vizuri sana. Oya mwamba.
Huyu.
Oya mwamba anakimbiza. Hapa penye napongea kuna malaya ipo hapo. Sawa. Wewe demu natakiwa tukampeleke guest. Anaenda kupigwa bure. Sawa. Na hela zote alizodanga kama ikiwezekana. Sawa. Anaenda kufokolewa babu. Afu naondoka nazo.
Kwa hiyo kumbe ndo amsholigi upumbavu. Na ndio maana nakwambiaga kichwani kwako humu ni bogus. Yaani kabisa unajisifia tu unaenda kung'oa nini, unaenda kuchinja, unaenda kwa malaya. Pale wanagono, kaswende, UTI ndo nyumbani, ukimwi ndo siseme. Afu leo unasema nini? Unaenda kumkomoa, unaenda kujikomoa.
Mimi najua huo ni wivu. Na kama una wasichana wako unaona wazuri, walete afu tuwaweke na wasichana wetu.
Wivu.
Alafu tuone wanani mzuri.
Yaani kwa hiyo mali, yani mali yangu mimi mfananishe na ile malaya, si ndio? Oa, mimi nina mali safi, chombo kimetulia, akitumiki. Yaani muda wote mali imepoa. Sio muda wote pale wanachovya chovya afu naye eti unaenda kumkomoa, kumkomoa kuchukua malazi.
Ndio maana vijana wa namna hii mimi siwezi nikacheza nao draft pamoja. Kwa sababu baba najua atanibuzi, nitakuja nimpige mtofali wa kichwa.
Acha ushamba wewe, badilika.
Watu
Wivu bro.
Mpeleke mwenzako kwenye mishe za hela, sio malazi.
Ni wivu bro. Wewe vipi?
Oa, tucheze mwanangu, achana nao. Yaani jitu eti unajisifia eti naenda kuua, naenda kuua.
Oya jama. Mimi najisikia vibaya. Basi ngoja nielekee tu nyumbani niende kwanza nikapumzike.
Safi yangu, ila usiwe mpweke bwana, changamka japo kidogo. Kwa makini huko. Rafiki yenyewe shamtumbukia nyongo. Na shida.
Ah, I say.
Ndio.
Unajua kuna kitoto kidogo kimeingia katika kijiji hiki.
Acha bwana.
We, bado kibichi. Yaani bado mteke laini.
Ah ah.
Alafu sasa yule mtoto sio niseme ziwa saa 6.
Ndio.
Hapana, lile sio ziwa saa 6. Lile ni saa 5.
Ah, mwanangu wewe, mwanangu ujue.
Yaani saa 5.
Ah.
Sikiliza sasa, mtoto ameingia hapa nikacha. Nilivyomuona ikabidi nikae. Nitazame, nitazame.
Kama kawaida yako yani.
Aya, nikaona usiniletee mchezo wewe.
Ah ah.
Nikaamua kuchalazia. Tata tata tata. Ah, mtoto kaingia laini. Anasema shida hela tu. Shida hela?
Aya, na ninavyokujua mwanangu. Ah, dakika 0 tu ushaenda kuko.
Awe. Unafikiri nilichelewa?
Eh.
Sijachelewa mzee, nikaingia kwenye nimechukua 100 hizi.
200 hiyo.
Kuna radeki. Sikilizia sasa matumizi.
Ndio.
Yeye ilivyozichukua tu zile hela moja kwa moja mzee. Moja kwa moja mzee. Nikamchukua yule mtoto nikaenda naye kwenye matumizi.
Kama kawaida yako mzee.
Kula nyama, kula pombe, kula nyama, kula pombe.
Ndio.
Afu mwisho wa siku nikamwachia 100 na ushee.
Ah ah.
Ila mwanangu nimelala naye mpaka asubuhi.
Wewe bwana wewe.
We, yule mtoto mtamu.
Aya. Sema sikia kwambie mwanangu.
Kuna mtoto hapa mtaa kati hapa mpya mwanangu kaja. Mtaa kati hapa. Mtoto mwembamba hivi mweupe.
We.
Hapo katikati hapa.
Mtoto mpya tena?
Oa, sikwambii mwanangu.
Eh? Eh?
Oa, mtoto.
Vipi na mabegi? Hebu kwanza nikae.
Asante sana. Hapa ndani, lakini niishi na wewe vizuri. Asante mtu kabisa. Na asante pia kwa kunibadilisha. Sio mimi yule ambaye nilitoka hapa nilikuja hapa na sasa hivi nina amani na msamaha mama yangu pia ni kwa sababu ya kwako wewe, na naamini hata Mwenyezi Mungu pia naye amenisamehe. Kwa hiyo ndio hivyo.
Miniva, kanisani kumewaka. Tumepata amani ya moyo. Tumekuzoea afu leo unasema unaondoka.
Sawa.
Acha masiara.
Sawa, lakini mimi sikuwa mwenyeji wa hii eneo. Nilikuja tu kwa sababu ya matatizo. Na hapa naamini kwamba matatizo yangu yameisha, ni bora niende nikajitafutie riziki na mimi nipate vya kwangu.
Nisikilize. Nakutakia huko unakokwenda Mungu akufanikishe mambo yako yote, kwa sababu umemkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amekusamehe na mamako amekusamehe, wazazi wote, yani amani itakuwepo. Sawa, ngoja nikusindikize. Ila unikumbuke tena, urudi tena kusalimia. Maana tumekuzoea.